Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni la mwendokasi ambalo pia ni off shoulder, lina mikanda kama linavyoonekana kwenye picha. Hapa ni vipande vyangu viwili nimevikunja kama sambusa namna hii, mnaweza kuona. Huku mwishoni pia viko namna hii. Mwishoni mnaweza kuona kwamba havijalingana, unaona? Lakini sisi tunaangalia urefu wetu huu hapa. Kwa hiyo hapa ndio tutaweka tape measure yetu kupima urefu, halafu huku tutakuja tukiunge kinapopelea. Basi ngoja tuanze hatua kwanza ya huku juu. Tutapima urefu. Unaweza kuona kwa wapendwa, naanzia huku kabisa. Nimekunja kimoja na kukumbuka kinapelea. Kwa hiyo nitaanzia huku kupima urefu wangu huku chini kabisa huku. Hapa kinachopelea nitakwenda kukiunga. Kwa hiyo nitanyosha hivi. Ni mfano namna hii, ngoja nionyeshe. Mfano hichi ndo kitambaa changu, unaona? Kwa hiyo nimekunja namna hii. Unaona? Kwa ukikunja hivi mnaweza kuona hata hapa kimepelea huku. Kwa hiyo mimi urefu wangu nitakwenda kuchukua kuanzia hapa palipopelea kwenda juu. Basi kama mnavyoona urefu wangu mimi umeishia hapa. Ikumbukwe urefu wa gauni yangu ni 55, lakini kwa sababu niko natoa inchi 5 nitabaki na 50. Kwa hiyo hapa nimebaki na 51. Hizo inchi 5 tunazozitoa zitaongezeka kwenye mikanda ambayo ndio itakuwa sehemu ya mkono. Kwa hiyo hapa niko na 51, 50 urefu na inchi 1 ya kushonia. Kwa hiyo hii sehemu ndipo nitakapochukua vipimo vyangu vya shingo na bega, nitachukulia hii sehemu. Baada ya hapo nitapima shingo yangu tu ya kawaida yenye upana wa 3.5. 3.5 iko naishia hapa. Kisha baada ya hapo nitapima upana wa bega. Bega iko hapa inchi 8, unaona? Kwa hiyo kama ni 8 utaamua mwenyewe uko unataka mkanda wako huku huo una upana wa ngapi, inchi 1.5, inchi 2 ama inchi ngapi, vyote sawa. Kwa mfano mimi nitakwenda kuweka inchi 3, nikitegemea nikija kushona huku nusu inchi na huku nusu inchi nitabakiwa na inchi 2. Kwa hiyo inchi 3 yangu iko hapo. Baada ya hapo nitashuka, nitatoa zile inchi 5 juu, nitashuka kuja kwenye inchi 8.5 ambao ni usawa wa kwapa. Kwa hiyo kwapa yangu itakuwa maeneo haya, hii sehemu. Pia huku nitakwenda kupima hiyo inchi 8 ambayo ni ya usawa wa bega, unaona? Iko hapo. Baada ya hapo nitapima kifua. Kifua ni 36, ukigawa kwa 4 unapata 9. Kwa hiyo 9 iko hapa. Nitaongeza na inchi 1 ya kushonia ipo huku, kisha nitatengeneza kwapa yangu namna hiyo. Kwa hiyo kwapa yangu itakuwa ni hapa, nitaishape kidogo iwe na kaumbo fulani hivi. Baada ya hapo nitarudi sehemu, nitashuka sehemu chini ya ziwa kwa sababu tunataka tu shape kidogo sehemu ya ziwa na sio sehemu ya tumbo. Kwa hiyo nitapima, nitatoa inchi 5, nitatoa 4.5 kwa sababu kuna ya kushonea kule. Halafu nitapima chini ya ziwa ni kwenye 13. Kwa hiyo nitakwenda kuweka alama hii sehemu kwenye 13. Baada ya hapo utapima sasa chini ya ziwa una ngapi. Kwa mfano huku tulikuwa tuna 9, tukaongeza inchi 1 ikawa 10. Mimi naishusha kama ilivyo hiyo 10. Naishusha hapa. Naona. Kwa sitomwaga moja kwa moja kwamba kutoka kifuani imwage hivi. Ila kutoka kifuani itaingia kidogo halafu ndo itamwaga. Kwa hiyo nitaiweka hiyo hiyo 10 hapa. Ama naweza nikaamua nikaweka 9.5 kabisa ili niweze kushape zaidi. Wacha niendelee na hii 10 yangu ili kama ningetaka kushape nitapashape tu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaunganisha kuja sehemu ya kifua. Nitaunganisha namna hiyo. Sehemu ya kifua ni hapa. Na kutoka hii sehemu, kabla hatujashuka sana, tutarudi hii sehemu ya shingo. Tumesema shingo yetu 3.5 iko hapa. Tutatoa inchi 4.5 juu, kisha utapima usawa wa shingo, nataka shingo ishuke mpaka ngapi. Kwa mfano mimi nitapima kwenye 7 hapa. Kutoka kwenye 7 nitakwenda kutengeneza V. Nitatengeneza V namna hii, naona. Alafu sasa nitasogeza kitambaa changu. Kutoka hii sehemu ya tumbo nitaanza sasa kukimwaga. Naona? Kwa hiyo nitakimwaga namna hiyo.
Endelea kukimwaga mpaka chini, unaona? Kwa hiyo nakimwaga hivyo mpaka chini. Kiachie tu vyovyote utakavyoona mwenyewe. Mimi nitakatia huko mwisho. Naona? Baada ya hapo nitaendelea kusogeza mpaka huku chini ili nipate sasa kulinganisha na nijue ni kiasi gani nitakiunga kitambaa kinachopelea. Unaona? Usawa wetu wa kitambaa tunaangalia urefu wapi marefu yapo. Usawa wetu wa kitambaa sehemu ndefu ni hii hapa. Kwa hiyo tutakwenda kulinganisha namna hii. Utaendelea kulinganisha ama utakuwa unapima ili upate vipimo sahihi. Unaona, kwa ukipima unapata kipimo sahihi. 51 iko hapa. Kwa hiyo kutoka hii sehemu ndo unatakiwa ulinganishe kuja mpaka mwisho. Basi nitakwenda kukata kwa huku chini, alafu tutaendelea na kwa huku kukata. Huku ni pembeni, kisha kitambaa kinaendelea kulingana namna hii. Tutarudi sehemu ya shingo, bega na hatimaye kwapa namna hii. Unaweza kuona. Okay, baada ya kukata hapa nitakwenda kukata na mikono. Ikumbuka tumetoa inchi 5, kwa hiyo inatakiwa tuwe na urefu wa inchi 10. Nitakwenda kupima hapa, nitaongeza na kama robo tatu ya kushonea, kwa nitoka kwenye 11.5. Nitakwenda kupakata, nitapachanisha na huku pembeni. Lakini pia upana ambao nimekwenda kutumia hapa nimetumia inchi 4, nimetumia inchi 5. Ili nikija kuunga huku, ngoja nikunje hivi ili tupime vizuri. Hapa niko na 2.5. Ili nikija kushona huku nibakiwe na nusu. Alafu na huku nikija kupashona nibakiwe na inchi 2. Huku nitashonea nusu inchi na huku nusu inchi, nitabaki na inchi 2. Weka pembeni mikono. Tutakwenda kufungua kipande kimoja hapo ili tuweze kukata. Unaweza kukiona kilivyo. Kiko namna hii. Kiko hivi. Basi nitakwenda kukata geuzio. Nitaweka namna hii. Shingo yangu iko inaishia hapa. Hapa hivi. Kwa hiyo unaweza ukashuka shuka kidogo hata maeneo haya. Naishia hapa, lakini nimepitiliza, si mbaya. Nitakwenda kukata na cha pili kwa sababu tuna kipande cha mbele na cha nyuma. Lakini pia ikumbukwe kwa huku chini vipande vyetu vilikuwa havitoshi. Unaweza kuona hapa hivi kinaishia maeneo haya. Kwa hiyo inabidi hapa tuweke kingine kwa ajili ya kukava hii sehemu ambayo iko wazi. Kwa hiyo utakilinganisha vizuri, halafu utakwenda kukata. Baada ya kulinganisha chini utakifanya hivi. Unaona? Ukishafanya hivi unahakikisha unapandanisha cha juu na hiki ambacho tunakiweka kama nusu inchi, kwa sababu tunakuja kukiunga, kisha utakikata.
Kwa hiyo kipande chetu cha kuunga ni hiki hapa. Utakwenda kushika hivi, utaiunga hii sehemu na upande mwingine tutakwenda kufanya hivyo. Okay, wapendwa, mnaweza kuona hapa nimegeuzia shingo, sehemu ya shingo nimegeuzia vipande vyote viwili namna hii, lakini pia kwa huku chini nimekwenda kuunga na vile vipande ambavyo vilikuwa vinapelea. Kwa hiyo mnaweza kuona ambavyo haionekani kabisa, kwa sehemu zote nimeunga. Lakini pia vile vipande vyangu vya mkanda hivi hapa nimeshavishona, kwa hiyo viko namna hii, bado tu kunyooshwa. Kifuatacho sasa basi hizi sehemu za shingo, unaona, utachukua mkanda wako kama huu, nimeshaushona vizuri, utakwenda kuweka hapa sehemu ya shingo, utaweka namna hii, unaona. Kishaweka hivi, utakwenda kushona hii sehemu, utaishona hii sehemu ya shingo mwanzo mpaka mwisho, unaona. Halafu na kwa huku upande mwingine huku utakwenda kushona na kile kipande kingine cha pili, utakwenda kushona sehemu ya shingo. Kwa hiyo hata hapa pia utakwenda kushona sehemu ya shingo na mkanda, na upande mwingine utakwenda kufanya hivyo. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeunga mikono yangu mikanda, huku pembeni nimepapinda tu vizuri. Baada ya hapo nikaunganisha kwa huku pembeni mpaka mwisho na huko pembeni mpaka mwisho. Lakini pia nimepinda gauni langu na somo langu limekamilika. Wacha tujaribishie tulione hili gauni letu.